Timu nyingine sita zimetinga mzunguko wa pili wa kombe la shirikisho la Azam Sports msimu wa 2017-18 baada ya kuibuka na ushindi kwenye mechi za raundi ya kwanza zilizochezwa leo viwanja sita tofauti nchini. Taarifa zaidi na Pasco Kabombe.
Ya Iringa imesonga mbele kwa kishindo ikiichapa African Wanderers ya Iringa pia kwa mabao 5-1, huku Fadhili Mhagama akitupia kambani magoli 4 peke yake. Shupavu FC ya Morogoro imeshinda magoli 2-1 dhidi ya Sabasaba FC. Tofauti na mitanange mingine, timu tatu zimepatikana kwa changamoto ya mikwaju ya penalti kufuatia kukabana koo ndani ya dakika 90. Mighty Elephant ya Ruvuma ikiwa uwanja wa nyumbani wa Majimaji imetupwa nje na Makanyagio FC ya Katavi kwa mikwaju 4-3 baada ya kulazimishwa sare ya magoli 2-2 ndani ya dakika 90. Villa Squad ya jijini Dar es Salaam ikicheza ugenini uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara imesonga mbele kwa penalti 5-3 kufuatia kutoka sare ya 1-1 ndani ya muda wa kawaida. Buseresere ya Geita ikicheza ugenini uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma imeingia raundi ya pili kwa kushinda kwa penalti 4-3 dhidi ya Mashujaa baada ya kutoka sare ya 1-1 ndani ya dakika 90.
Tukiendelea kuangazia kombe la shirikisho la Azam Sports huko Lake Tanganyika mkoani Kigoma, mchezo ambao Buseresere FC ya Geita imetinga mzunguko wa pili kwa mikwaju ya penati dhidi ya Mashujaa ulichelewa kwanza kutokana na mvutano uliosababishwa na Buseresere kutokwenda na leseni za wachezaji wake. Lakini baadaye msimamizi wa kituo hicho Mrisho Bukuku akaamuru mchezo huo uchezwe hivyo hivyo. Tujiunge na shuhuda wetu Jacob Ruvilo kutoka Kigoma.
Ni imelazimika kufika hadi saa 1 na dakika 10 ikiwa ni matuta ya penalty ambapo timu ya Mashujaa FC ya Kigoma iliyoko ligi daraja la pili ngazi ya taifa imeondolewa katika mashindano na Buseresere ambayo imekuwa mbingwa wa mkoa katika ligi iliyoisha. Unapoteza mchezo kwa timu ambayo iko ligi daraja la tatu na wewe uko ligi daraja la pili, pengine unapokeaje?
Ni matokeo wote tumeambiwa tucheze shirikisho, kombe la shirikisho, kombe la shirikisho hazina mwenyewe, mtu yote anaweza kashinda kwenye kombe la shirikisho. Mimi nimetoka kwenye nani ligi ya daraja la pili nikavunja kambi. Kwa hiyo nimerudia watu nani juzi kuandaa, sikuwa na maandalizi baada ya kutoka nani Dodoma kwenye mashindano ya ligi daraja ya kwanza.
Lakini unazungumziaje uwezo wa wapinzani wako licha kwamba umewatoa?
Wapinzani wangu wanacheza ligi daraja ya pili, timu yangu iko ligi daraja ya tatu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wachezaji wangu wamejituma, wamecheza kadri ya uwezo wao na ndio maana tumepata matokeo haya.
Tetesi kuhusu swala zima la leseni kwa wachezaji wa hii timu ya Buseresere, ile yenyewe likoje?
Haya mashindano kwa hatua hii yanashirikisha mabingwa wa mikoa na timu za ligi daraja la pili. Utakuta timu za ligi daraja la pili usajili wao uko TFF. Timu za ligi ya mabingwa wa mikoa usajili wao uko mkoani. Kwa hiyo unakuta hata utakapotaka leseni, leseni yao inatolewa mkoani. Kwa hiyo kimsingi hao hawakuja na vitambulisho vyao. Ndio maana tukaomba zoezi la upigaji wa picha hawa watu lifanyike ili tuwe sasa na uhalali wa kuwafuatilia.
Na matokeo ndio kama hivyo, lakini hayo kwa ujumla wake ndivyo ambavyo yamejiri eneo hili. Mimi ni Jacob Ruvilo, Azam Sports, Kigoma.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.